Watu wawili wamefariki dunia na wengine 21 wakiwemo watoto wanne kujeruhiwa katika ajali ya barabara iliyohusisha magari matatu ya eneo la Twin Bridge kwenye barabara kuu ya Nakuru-Eldoret hii leo. Kamanda wa polisi Kuresoi Kaskazini Juda Gathenge amesema basi la kampuni ya Simba liligonga lori lililokuwa limeegeshwa katikati ya barabara kabla ya kugongana na gari lingine dogo na kutumbukia mtoni. Polisi na maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu wakipata wakati mgumu kuondoa manusura pamoja na miili kwenye basi hilo ambalo lilikuwa limepondwa kwa kiasi kikubwa.
Two people lost their lives. 21 got sustained serious and minor injuries, out of which among the 21, 3 of them have confirmed that they sustained serious injuries.
Hatujui kama driver wetu alikuwa analala anasinzia au nini, lakini tulipofika hapa mahali tulipo, tulishtukia tu imegonga lori na Probox ilikuwa kando. Lori naye ikasukuma Probox, kisha gari yetu, basi letu likaweza kuanguka kwenye mto.
Tungeomba serikali wajaribu kupanua hii barabara, ndiposa magari yanapotoka kutoka huko na yale yanatoka juu yawe wanapata vijini zinasapitana.